Kama umeona namba zetu, faida yetu ambayo tumetangaza katika namba zetu ni bilioni 275. Hii ni faida kubwa sana kwanza kutokea nusu ya mwaka, lakini ni faida ambayo inaashiria kwamba banki inafanya vizuri.
Ni rekodi hii namba, sio?
Ni rekodi kabisa. Ukiangalia ukuaji, ukilinganisha faida hii na mwaka uliopita, ni ukuaji wa asilimia 53, 53%. Ni ukuaji mkubwa sana. Lakini haiwezekani ukawa na ukuaji huo bila kuwa umejiandaa kuweka misingi mizuri ya kufanya benki iwe imara, ilete tija kadiri ya malengo yaliyopo, iwafikie walengwa ambao ni wateja na Watanzania na maeneo tunayofanya kazi. Lakini viashiria vikubwa ambavyo vimetokana na mafanikio hayo ambao nimeyataja, faida bilioni 275. Ukiangalia ukubwa wa benki kwa maana total asset trilioni 14.9, karibu 15. Ukiangalia mikopo ambayo tumetoa kwa wananchi trilioni 9 point plus, ni kiwango kikubwa kutolewa. Je, kimeenda kwenye eneo gani? Ziko sekta nyingi za kibiashara ambazo zinaleta tija, sio kwa benki tu, tija inaenda mpaka mtaani. Wajasiriamali wadogo kabisa ambao ni micro, wajasiriamali wa kati SME, wateja wakubwa wa viwanda, ni jinsi gani benki imeweza kuwahudumia makundi maalum tumewahudumiaje, na hayo ndio itasababisha mafanikio.
Bila kunipa siri ambazo unazifanya, lakini umesema kuna mipango ambayo imefikisha hizi namba ambazo tunaziona leo. Ni ipi ambayo unaweza kuniambia hapa?
La kwanza kubwa ni kuhakikisha benki yetu inakuwa na ufanisi wa hali ya juu. Naposema ufanisi, yani unafanya kitu kwa gharama chache kwa matokeo makubwa, au unafanya kazi kwenye maeneo yanayozalisha, kupunguza gharama. Ukiangalia gharama zetu za uendeshaji iko kwenye asilimia 45 cost to income ratio. Maanake tunatumia asilimia 45 katika 100, asilimia 45 ndio gharama. Lakini haisingeweza kufanikiwa bila kuongeza mkakati mahususi wa kutoa huduma kidijitali. Kwa hiyo tumedigitize mambo mengi sana. Huduma zetu zinatolewa kidijitali zaidi. Lakini jambo lingine la pili imeongeza, tumejikita katika sekta za uzalishaji kwa kuwapa mikopo kwa watu binafsi, private sectors, zaidi kwenye SME. SME kwa Tanzania Kiswahili inaweza sio kizuri sana, lakini ni sekta ya wafanyabiashara wakubwa, both formal na informal. Tumetoa mikopo kwao kulingana na mahitaji na huduma wanazofanya. Na sisi kama benki tunapotoa mikopo inabidi itimize malengo lakini ilipike. Kwa jambo lingine lililotufanya tufanye vizuri ni mikopo mingi tunayotoa kuwa inafanya vizuri. Mikopo chechefu iko chini asilimia 3.2. Hiyo inaashiria nini? Maanake sekta tulizotulipa pesa zimefanya vizuri zaidi na wateja wameendelea kulipa mikopo yao. Siwezi kuacha kuwashukuru. Lakini isingewezekana bila kuwa na mafunzo mazuri na tuna wataalamu wetu ndani ya benki. Wafanyakazi wetu wamepewa uwezeshwaji wa kazi wanazosimamia, lakini wamekuwa karibu sana na wateja. Kwa maana gani? Wamewajengea uwezo. Na niseme kitu kimoja kikubwa. Tanzania ina watu milioni 61. Wale milioni 61 wanatakiwa wapate huduma za kibenki. Na kusema CRDB tumejikita zaidi katika eneo hilo. Na huu ufanisi unaoona utakuwa ni ufanisi endelevu, kwa sababu tumeanza kuanza taasisi mahususi za kuangalia mambo hayo. Ukiongelea vijana, tumeona vijana wako hapo wengi. Ukiongelea kina mama, haya ni makundi muhimu na yamechangia katika ukuaji wetu. Kwa sababu gani? Tunahudumia kwa huduma maalum, lakini tunawasikiliza kwa mafunzo yale ambayo hawana kupitia huduma yetu kubwa ya Imbeju. Umeisikia Imbeju nadhani. Sasa imechangia kwa kiasi kubwa sana, na utaangalia kwenye mapato yetu, mapato nje ya mapato ya kodi ya mikopo, zile faida, yani mapato unayopata kutokana na huduma zaidi ya kukopesha yameongezeka kwa sababu tumedigitize, Lakini tumeongeza wigo wa huduma kwa wateja. Imbeju tumeitoa kwa vijana na kina mama. Moja, benki imeanza kuweka mkakati wa financial inclusion ambao ili Watanzania wengi waingie ndani ya benki. Kwa ukuaji huu unachangiwa na hii inafanywa na benki kampuni yetu tanzu ya CRDB Foundation. Lakini jambo lingine kubwa kabisa, taasisi tanzu tulizozianzisha Burundi ni namba 1. Wanake nachangia pato lake kubwa kwenye pato la benki kama group. Lakini tumeenda DRC Congo, ambako DRC Congo unapoanza biashara unaingia gharama. Kwa hiyo unaweza ukapata hasara unavyosema. Lakini ukiona gharama uzalishaji unakuwa ni mkubwa kuliko gharama, maana yake pato linaweza kupatikana. Kwa hiyo ukuaji huu unaoona ni endelevu kwa sababu misingi imewekwa inayochangia.
Bwana Nsekela, wakati unaingia miaka kadhaa tu iliyopita, uliwahi kudhani utakuwa hapa ulipo hii leo wakati unaanza kazi siku ya kwanza?
Unajua, wakati naanza kazi CRDB kama mkurugenzi mkuu, benki ilishafanya vizuri sana, lakini fursa zilikuwa nyingi sana. Wakati naingia nilikuwa na mpango mkakati mkubwa sana, lakini uzuri wakati naingia 2018 nilikuta benki ina mpango mkakati wa miaka 5, ndio ilikuwa imeulonji kwanza, ambao falsafa yake ilifanana na falsafa yangu wakati naingia. Ilikuwa na mambo matatu. La kwanza ni kuweka misingi imara ili benki isimame na kwenda speed. Mifumo, uwezeshaji, uendeshaji na kitu kingine. La pili, kuweka fursa zaidi za utoaji huduma. Lakini tatu, kuwa benki inaona iwe benki ya kesho. Na mimi benki ya kesho ilikuwa ni definition ya kwanza. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuangalia muundo mzima, utoaji huduma zetu. Baada ya kuona muundo ulivyo uko vizuri, unaboreshwa, nikaona maono haya hata mimi nianza kufurahia kazi yangu. Lakini jambo lingine kubwa ambalo lipo, benki na wafanyakazi wenye weledi mkubwa sana. Wamekuja nao wamewezeshwa. Unapokuwa na timu nzuri ya wafanyakazi lazima mafanikio yawepo. Lakini jambo la pili, uongozi wa benki ni imara, governance ile structure. Na benki mengi unafanya vizuri kutokana na usimamizi unapokuwa bora, kuanzia kwa msimamizi mkuu, benki kuu, usimamizi wa ndani, bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo nilianza kuyaona mafanikio haya,
Kwa hiyo hii picha ulishaipiga, unaweza kusema 2014.
ninaiona na bado naiona kubwa mbele zaidi.
Tutafika huko na mmetanuka sana kama ulivyotaja hapo Burundi, DRC. Nini kinakusukuma utoke mpaka nje ya mipaka?
Ukiangalia Tanzania ni nchi ambayo tuna bahati kubwa sana, tuko located geographically vizuri mno, tunasaidia nchi zaidi ya 5, 8, 6 ambazo zinapita kwenye huduma hizi. Lakini Watanzania wengi walioko hapa wanafanya biashara ndani na nje ya nchi, na wapo wawekezaji wengi wanataka kuja nchini. Kwa hiyo ukiwa na malengo ya kukuza benki, lakini ni uchumi wa nchi. Sasa diplomasia ya kiuchumi kinapokuwa kwa misingi ya mahusiano mazuri ya serikali hizi za East Africa na zingine, tunaangalia fursa. Kinachotusukuma kubwa zaidi, CRDB inataka kuwatambulika kama benki ambayo inaleta mabadiliko katika ukanda huu wa Afrika.
Unahitaji ujasiri, lakini unajua
Ujasiri huu, ujasiri unajua, kwanza una ujasiri hata kwa kwanza tu, lakini fursa zilizoko katika nchi ambazo, mfano mzuri nitakupa mfano wa DRC Congo. Ukienda bandarini, asilimia kubwa ya mizigo yote inapita hapa ya wafanyabiashara. Wafanyabiashara wote wanapeleka kule. Lakini nyenzo kubwa muhimu ya kibiashara ni miundombinu ya ulipaji. Lakini tukiangalia DRC, Tanzania imefika ATC iko pale, bandari iko pale. Sasa kama chombo cha Tanzania hamwezi kuweka uchumi pale, hamtakuwa mmesaidia nchi. Kwa hiyo sisi kama CRDB tunajivunia kwamba tumekuwa wa kwanza na tutaendelea kufanya hivyo kwa nchi zingine ili kuongeza ufanisi wa utoaji huduma. Na tunapofanya hivyo, sio uchumi wa Tanzania tu, tunaleta mabadiliko hata kwenye uchumi wa nchi zilizokwenda.
Na huo ndio msukumo ambao unatusukuma sana.
Wapi tutegemee mtakwenda tena?
Ukiangalia picha ni kubwa, maana ukisema wapi, ziko sehemu nyingi tumezia. Kwanza tunataka kuwa wote. Msukumo tulishakuwa nao, mtaji tunao na weledi tunao. Tumetoka DRC, tunaangalia nchi zote hizi. Ukiangalia Zambia ni nchi ambayo ni nchi muhimu sana. Uganda ni muhimu, Kenya ni muhimu. Sasa nikienda kutaja naweza kusema kwamba nchi za East Africa kwanza tunataka tuwepo.
Zote.
Kwa hiyo soon utasikia tunafungua ofisi maeneo mengine. Lakini jambo lingine kubwa ambalo nilikwambia ni kwa nini tumefanikiwa. Ukigusia miradi ya kimkakati nchini, benki inayoongoza kushiriki ni CRDB. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tuna wadau wa maendeleo tunaofanya nao kazi. Naposema wadau wa maendeleo, kuna wale wa nchini na kuna wale wa nje ya nchi. Nchini na nje ya nchi, kwa maana ya mashirika ya kimataifa. Tuna mahusiano mazuri sana na IFC. Tuna mahusiano mazuri sana na World Bank. Tuna mahusiano mazuri sana na AFDB. Tuna mahusiano mazuri sana na DFC. Haya ni mashirika yanayotusaidia sisi kuongeza nguvu zetu katika kutoa huduma za miradi ya kimkakati.
Nguvu gani mnaongezewa na mashirika kama haya?
Moja, la kwanza kubwa, uwezeshaji wa kuwezesha miradi hii kupata fedha. La pili, utaalamu na incentive za juu katika utoaji wa huduma zetu. Mfano mzuri nitakupa, na hii ni programu ambayo itagusa Watanzania zaidi ya milioni 6 katika eneo la kilimo kama sekta muhimu sana. CRDB ni benki ambayo iko accredited na GCF, Green Climate Fund. Miradi inayozingatia matatizo ya hali ya hewa, tabia nchi. Tuna mradi wa bilioni 200 dola, kama bilioni 500 mpaka 600. Unaenda kwenye maeneo ya uzalishaji wa chakula kuwafikia mkulima, kumsaidia mkulima alime kisasa, na tumeanza kuwa recruit. Lakini fedha hizo watazipata kwa muda mrefu ambayo isingewezekana katika mabenki mengine au mashirika mengine. Lakini uzuri wa fedha hizi tumeangalia ni changamoto zipi wanazipata wakulima. Moja, kutabiri hali ya hewa. Pili, bei za mazao yao. Tatu, nyenzo za kisasa wanazotumia.
Na zinakuja kama mkopo au zinakuja kama
Sasa upande wa nyenzo na upande wa hali ya hewa ni grant. Maanake wataweza kupata vitendea kazi kwa wale watakaoingia kwenye program vya uwezeshaji kutoka CRDB bila kukopeshwa.
msaada kabisa?
Lakini huwezi kufanya hivyo bila kuwa na wadau. Tunashirikiana na Wizara ya Kilimo kwa karibu sana, na hii program itagusa vijana. Lakini nimeongelea vijana nikasema ukuaji wetu ni endelevu kwa sababu moja kubwa sana. Vijana wanapata elimu kubwa mahususi ya kifedha kupitia CRDB Foundation. Ndio maana iko pale. Kwa hiyo kwenye programu ya Imbeju wataongezwa, lakini Imbeju itapata fedha hizi kwa wale ambao wanadili na miradi ambayo inazingatia tabia nchi. Hiyo ni kitu cha msingi kubwa sana.
Kweli elimu ya kifedha ni jambo kubwa sana. Nitakuuliza kwamba umesema foundation inasaidia kutoa elimu. Umetaja nchi za Afrika Mashariki katika kutanua. CRDB tutaiona nje ya Afrika?
Nadhani hivi karibuni, haina muda mrefu, labda niseme tu hivi karibuni, na inaacha iwe siri kwako.
MV.
Nimesha kunong'ona na kuacha hiyo, na kwa sababu wewe ni mtu wa habari, wanasema tega sikio. Tega sikio.
Nje ya Afrika.
Tega sikio. Karibuni utasikia jambo letu. Hiyo inaweza kaiacha hivyo kwa sababu ukielezea nje ya Afrika, acha niache hiyo kitendawili kwamba karibuni utatusikia. Kwa sababu sisi sio watu wa kufanya biashara ndani tu. Nimekwambia tuna wadau.
Ndio.
Sasa huwezi kuwa unakutana na wadau unaofanya nao kazi bila kuweka mazingira ya kufanya nao vizuri zaidi. Kwa hiyo utaisikia CRDB nje ya Afrika karibuni.
Taisubiri kwa hamu sana. Siku mnaenda kufungua hilo tawi twende wote. Hii elimu kwa vijana ya kifedha ambayo unafahamu kabisa sisi tunavyokuwa huwa mara chache sana tunafundishwa, ina umuhimu gani katika Kukuza sekta yetu ya kifedha na foundation yako inafanya kazi hiyo.
Mimi umuhimu wao nitaongelea zaidi kwa wadau, sababu sisi unajua tunafanya kazi moja ni kusaidia jamii, lakini kukuza uchumi wa nchi. Nitaongelea zaidi faida kwa wale ambao tumewalenga, ambao ni vijana, kwa sababu mafanikio yao ndio mafanikio yetu.
Yeah.
Elimu ya kwanza ni kujua nini umuhimu wa biashara na umuhimu wa kufanya biashara sahihi. Lakini tatu ni nini kujua mawazo yao ubunifu yanaweza kuwezeshwa ili yazalishe mawazo walionayo na kuleta ajira kesho. Tatu, wanawezaje kuwa walipa kodi wazuri hapo baadaye kutoka walipo kama wachanga na kuja kuwa wateja wakubwa tunaona sasa. Wao wakifanikiwa katika hayo, CRDB itakuwa imekuwa. Itakuwa imekuwa kwa kuongeza wateja, itakuwa imekuwa kuongeza amana na biashara kwa wale ambao tunawakuza. Sasa elimu inayotolewa, unajua ukiangalia upande wa vijana, nitoe mfano mzuri tu. Vijana wengi wazuri wanamaliza chuo kikuu cha, tatumia cha SUA kama mfano. Ni wataalamu wa kilimo sana wengi. Sasa wakitoka pale, wengi wanataka kuajiriwa, ajira hazitoshi. Lakini kupitia mfumo wetu wa CRDB Foundation na Imbeju na mahusiano tulionayo ya karibu na wizara, ni rahisi kwenda kwenye BBT, ile Build Better Tomorrow program, wakawezeshwa kwenye eneo la kilimo kwa utaalamu wao wa kilimo, wakapewa na utaalamu wa elimu ya fedha. Tayari watakuwa ni wafanyabiashara wazuri na wazalishaji. Sisi kama benki ya CRDB tutakuwa tumeongeza wateja, tumeongeza amana, lakini tumeongeza faida. Tunaliangalia katika engo hiyo, hatuendi kwenye engo ya mwisho. Yeah.
Umeshinda tuzo nyingi sana wewe kama CEO, lakini pia kama benki yako. Unapoona unatambuliwa hivi ndani ya nchi na nje ya nchi, inakupa faraja kiasi gani?
Kwanza faraja kubwa ninayopata ni kwanza, maana siwezi kuwa sio mzuri bila kuwa na timu nzuri. Ningesema hapa nchini ungenikoti. Hata timu tunaona nzuri ni kwa sababu unapokuwa na timu imara.
Ndio.
Nikisema hivyo naelewa.
Ndio.
Kwanza napata faraja kwamba malengo yaliyowekwa na wawekezaji ndani ya CRDB yametimizwa kwa sababu watendaji wenzangu tuna deliver wanachokitarajia ambacho kinaonekana nje. Sasa mimi kama kiongozi wao natambulika. Kwanza nafarijika kwamba timu ambayo ninayo inafanya vizuri sana. Lakini la pili, nafarijika kwa sababu inanipa chachu kufanya vizuri zaidi, kufanya zaidi ya pale, kwa sababu kazi tunazozifanya zinaonekana, zinaleta tija. Lakini nafarijika vile vile kwamba shirika langu ninalosimamia inakuwa ni sehemu ya kutangaza Tanzania. Sababu mimi sipati tuzo tu, hiyo ni kutangaza nchi kwamba katika nchi ya Tanzania moja ya shirika nafanya vizuri sana na kwenda kwenye mlengo sahihi. Lakini nne, nafarijika kwa viongozi wanaoniongoza kwa sababu wakurugenzi wa bodi wamewekwa kwa ajili ya kusimamia malengo ya uwekezaji. Kwa ina maana miongozo yao ni miongozo sahihi ambayo naisimamia.
Umezungumzia kuitangaza nchi kimataifa kwa watu ambao wanaishi hasa diaspora, wanaoishi kimataifa, wananufaika vipi na benki yako?
Sasa sisi bahati nzuri diaspora tunasema sisi CRDB tuna lugha yetu tofauti kwa diaspora. Ni benki isiyokuwa na mipaka, ndio lugha yetu. Benki isiyokuwa na mipaka. Kwa diaspora sisi nadhani CRDB tumekuwa ni waanzilishi lakini kiongozi katika eneo hilo. Na faida kubwa unaipata, maana wa diaspora akiwa nje pamoja na mapato anayopata, huwa wanashindwa sana kuwekeza nyumbani. Sisi kwanza tuna kitengo cha kutoa ushauri wa uwekezaji. Kama una hela ziada, pa ziada uweke wapi? Lakini tuna huduma zinazofikia. Kuna nyumba nyumbani, kuna nyumba zinauzwa hapa, tuna mikopo yao. Sawa? Lakini diaspora kuna wenye akili kule, wana mifumo ya kitenohama. Tunashirikiana nao vipi kwenye integration kutoa huduma hizo? Kwa kitengo chetu cha diaspora mojawapo ni kuelimisha, lakini kutoa suluhisho linalojali zaidi. Na kizuri zaidi kwa benki ya CRDB, mara nyingi tuna design solution kutokana na mahitaji, tunafanya nao kwa karibu sana. Kwa diaspora wengi wamefanikiwa kutuma fedha nyumbani, mifumo imewekwa sawa, Lakini vile vile tumeona kabisa, unajua unapokuwa diaspora ni muda tu. Wewe mwenyewe umekuwa diaspora kwa muda mrefu sana. Unafanya kazi nzuri sana kule. Umerejea nyumbani. Sasa hivi unafanya shughuli za hapa za uchumi. Na imani hata huduma yetu ilikufikia ukiwa kule kule. Ndio nakufanya, ndio maana sasa hizi uko hivi. Kwa hiyo nashukuru kwamba CRDB ni sehemu ya uwezeshaji.
Unataka kuiona CRDB inafika wapi kwa kasi ambayo unakwenda nayo?
Niseme ukweli tu kwamba kwanza jua CRDB inamilikiwa na Watanzania wa kawaida sana, ambao wakati inaanzishwa inawezekana hawakujua faida ya uwekezaji. La kwanza, kabla ya kufika pale nakotaka kufika, ningependa wafaidi walichowekeza. Kwa hiyo lazima benki ifanye vizuri zaidi. Lakini la pili, tungependa CRDB iwe ndio shirika la kinara kutangaza nchi yetu katika nchi zingine. Nimekuambia ningependa CRDB iongoze East Africa na Africa. Kwa hiyo ningependa sana tukave region nzima ya Africa. Na la pili, nitapenda CRDB kuiona nje ya Afrika, ambako nimekuambia hivi karibuni kama mwanzo, ili ukitoka hapa, hata mwenyewe ni kuhusu moja, ukitoka hapa ukaingia Uingereza kwa mfano, ukuta CRDB Bank, faraja utakayoisikia ni tofauti. Ningependa tuione pale, iwe ni benki ambayo ni kubwa inayolipa kodi sana, lakini kutoa ajira endelevu inayomgusa kila Mtanzania. Malengo yangu, ningependa nisikie benki ni moja tu, kuna CRDB na benki zingine. Hiyo lugha tunayo hiyo. Maana yake nini? Ukienda kwenye vijana wanasema CRDB, ukienda kwenye mkulima aseme CRDB, nikienda mtu wa kijijini kabisa mfugaji aseme CRDB. Ndio ninachokitaka kuona kwa benki ya CRDB inakifanya.
Na kuna kazi nyingi za kijamii ambazo unazifanya. Kitu gani ambacho unadhani ni kinawafanya muwe karibu na jamii na kufanya hizi huduma za kijamii ambazo mnatoa na ambazo mashirika mengi ambayo yanatengeneza faida hayafanyi kwa kiasi kikubwa?
Unajua jamii tu, watu wanasema jamii, lakini sisi wenyewe ni jamii. Kwa hiyo sisi mioyo yetu inaguswa sana. Tungependa tuone faraja kwa wale ambao tunawagusa. Na msukumo wetu mkubwa zaidi ni kuona maisha mazuri ya kila mtu, huduma nzuri inapatikana. Lakini tunafahamu pamoja na jitihada nzuri za serikali, lazima kama wadau tushiriki kuchochea, kuchangia maendeleo makubwa yanayosemwa na serikali. Nitoe mfano mzuri tu. Hivi karibuni tunaanza marathon ambayo ni ya kimataifa. Kwa sababu tabasamu limevuka mipaka. Maana hapa Tanzania tumefurahi sana. Sasa inaenda mpaka, inavuka mpaka. Jumapili hii ni DRC, Lubumbashi. Lakini kuna malengo tumeyalenga kuyafanya Lubumbashi, ili jamii iliyoko pale ione umuhimu wa CRDB kuwa pale. Uwekezaji wetu sio faida tu, ni kugusa hata wale waliopo. Tarehe 11 tuko Bujumbura. Tumekuwepo Bujumbura miaka 11 sasa 12. Tumefanya mengi sana. Lakini tunakuja na marathon kama moja njia ya kushirikisha wadau nao kuwa sehemu ya jambo zuri la kijamii, ambako tunategemea Watanzania, watu wa Burundi, watu wa DRC wachangie jambo la jamii ili iwe sehemu ya CRDB kama mdau mwenzao. Kwa kinachosukuma ni kuona kwamba kila Mtanzania tungependa awe na maisha mazuri. Lakini maisha mazuri yanatokana na vitu vingi. Huduma ziwe nzuri, afya, wasioweza tuwezeshe, lakini tufanye na wenzetu. Ndio maana nasema hii ni jumuishi. Tarehe 18 mwezi wa 8 tuko Dar es Salaam. Sasa nitumie na mimi fursa hii vile vile ninapoongea kuongeza chachu kwamba waendelee kujisajili, na ningefurahi sana kuona Watanzania kama 500 wako Burundi kwenye marathon. Ni tukio la furaha, ni furaha ya kijamii, lakini nao unakuwa umechangia, na hiyo italeta mahusiano mazuri katika nchi zetu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.